Hujambo mtazamaji wa News Update Media, ninayekuletea taarifa hii ni mimi Asha Mhina. Bodi ya Nafaka Tanzania CPB yaaswa kuwajengea wakulima namna ya kutatua migogoro ili waweze kunufaika. Katika kikao kilichowakutanisha wakulima na wafanyabiashara jijini Mwanza, mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Sengerema Mama Senyi Ngaga akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Amos Makalla amesema kuwa sehemu kubwa ya wazalishaji ipo kanda ya Ziwa, hivyo kuishukuru bodi hiyo kuweza kuwakutanisha wadau wa kilimo kutoka kanda ya Ziwa, kwani sehemu sahihi na itawasaidia wadau kutoka sehemu mbalimbali. Pia ametumia kikao hicho kutoa wito kwa wadau wa kilimo mkoa wa Mwanza kuona fursa hiyo imekuja kuwafungua wana Mwanza, kwani mara zote changamoto ilikuwa ni masoko, hivyo sasa itawasaidia kupata wanunuzi, kwani hapo kabla wakulima walikuwa wanalima ila walikuwa wanakosa wanunuzi.
Siku zote tumekuwa tukililia masoko. Tunalima lakini changamoto kubwa huwa inakuwa ni masoko, hakuna. Lakini sasa mmesikia, sasa tunapata wanunuzi. Na swala hili la masoko ndo mara nyingi linatushushia uzalishaji. Wakulima wanakata tamaa kwa sababu ya kukosa masoko. Tumeona sisi wenyewe kwamba mara nyingine tunasisitiza, tunatoa limeni ngano, watu wanalima, soko halipo. Tunaambiwa limeni, sijui kuna kipindi tuliwasisitiza wananchi limeni mtama, sijui limeni nini, unajikuta mwisho wa siku wanakosa nini? Wanakosa masoko. Kwa hii inatuletea changamoto, lakini nyinyi mmekuja na suluhisho la kwamba nyinyi mtakuwa ni wanunuzi wakubwa, kwamba ile chance ya nyinyi kununua mnataka sasa wadau waanze kuitumia, kwa sababu watu wengi hawajui kama kuna bodi ya mazao. Wengi wanajua kuna NFRA kwamba kuna, lakini NFRA wenyewe pale mnajua ile haifanyi biashara. NFRA ile ipo kwa ajili ya kurescue situation pale hali inapokuwa mbaya, ipo kwa ajili ya kufanya price stabilization, kuweka bei ikae vizuri pale inapotokea. Kwa mfano mwaka huu tuliona mahindi soko lake lilikuwa liko juu sana, bei zilikuwa ziko juu. Kwa mfano sisi Sengerema walituletea mahindi NFRA, waliyaleta yale kwa ajili ya kushusha bei ili kuweka mfumuko wa bei usiwe mkubwa. Lakini wengine hawajui kumbe kuna bodi ya mazao ambao wakati mwingine tunapokosa masoko tunaweza kupeleka kwa ajili ya kuuza. Kwa sasa hivi watu wanaweza wasiwaelewe sana kwa sababu milango imefunguka, masoko yani huko hamna mtu anayelalamikia nini masoko ya mahindi, mpunga, wanaona tu kwamba sasa hivi kila mtu analia na bei iko juu kwa sababu soko liko juu, demand imekuwa kubwa zaidi kuliko uzalishaji wetu. Lakini tunajua kila siku, hata Mungu kwenye Biblia tunaambiwa kwenye maandiko matakatifu huwa kuna miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya neema, si ndio? Na hivyo vitu tunavi experience sana hapa Tanzania. Leo hii soko linakuwa zuri, kesho linakuwa liko halijakaa vizuri. Lakini kuwepo kwa bodi hii ya mazao manake nini? Inaenda kutusaidia kwenda kuepukana na changamoto ile ya soko ambao wakulima wetu wamekuwa na wafesi na kuweza kusababisha kushusha uzalishaji.
Naye mwenyekiti wa wakurugenzi wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko Salumu Awadhi ametoa ufafanuzi kuhusu bodi ya nafaka na kuzungumzia utofauti wa bodi hiyo na taasisi nyingine na mashirika mengine katika utendaji kazi.
Kwa kazi yetu ya kwanza sisi ni masoko kama bodi ya nafaka. Na tutapimwa ufanisi wetu, tutapimwa mafanikio yetu kwa kiasi gani tumeweza kununua mazao kwa wakulima, tumeweza kutengeneza miundombinu kiasi gani kwa wakulima kupata masoko ya uhakika, kulipwa bei za soko na kulipwa ndani ya muda. Hivyo ndio vigezo ambavyo sisi tunavyoviangalia na kutupima ufanisi wetu, namba moja. Kazi yetu ya pili ni kuongeza thamani au kuchakata yale mazao. Kwa hiyo tukiyanunua tunahifadhi na kuyapeleka kwenye viwanda. Kwa hiyo kama bodi ya nafaka, na tukichukulia ile historia ya National Milling, tuna viwanda. Hapa Mwanza tuna kiwanda cha kukoboa mpunga ambacho kina uwezo wa kuchakata tani 96 kwa siku. Alafu ukienda Dodoma tuna viwanda viwili. Tuna kiwanda cha kuchakata mafuta ya alizeti na tuna kiwanda cha kuchakata mahindi kupata unga wa sembe na dona, ambao vina uwezo wa kuchakata tani 60 kwa siku. Alafu ukienda Iringa tuna kiwanda kimoja cha kuchakata pia mahindi, kutengeneza pia unga wa dona na sembe, kina uwezo huo huo wa tani 60 kwa siku. Lakini tuna viwanda viwili Arusha. Kiwanda cha kwanza ni cha kuchakata ngano na kiwanda cha pili ni cha kuchakata pia mahindi, viko sehemu moja. Kwa jumla ni viwanda vingapi?
Saba. Kwa hiyo tuna viwanda saba. Lakini tuko kwenye hatua za mwisho, maybe mwezi wa 7 au wa 8 tutaanza pia shughuli za kiwanda kipya tumejenga Tanga kwa ajili ya kuchakata muhogo.
Nao wafanyabiashara ambao wamehudhuria kikao hiko wamesema kwamba kabla ya ujio wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, wakulima walikuwa wanapata changamoto kubwa ya masoko, jambo linalopelekea kukwama katika shughuli za kilimo.
Kwa kweli nilikuwa napata changamoto ya masoko, haswa ya masoko. Kwa nini? Kwa sababu nilianzisha sistimu ya kilimo kuanzia kwa mkulima. Mimi mwenyewe ni mkulima, lakini nina wakulima wangu wapatao 276 ambao katika wakulima hao ni pamoja na vikundi. Najikuta kama mwanamke mtaji wangu hautoshelezi kununua mazao ya wale wakulima wangu wote, kiasi kwamba inafika mahali na kwama kwamba wale wakulima niwafanyie nini yale mazao yao. Na unakuta kwamba mtaji uliokuwa nao uliokopa kutoka benki unaweza ukawa ni mdogo, hautoshi. Sasa wale wakulima wanahangaika huku na huku, inabidi waingie kwa tajiri mwingine kwenda kuuza mazao yao, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu tajiri mwingine anaweza akawa, sisi Wasukuma tunaita kuwagalaliza, yani kuwapiga bei, kuwapa bei ya chini. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya mambo ya pembejeo. Pembejeo tulizokuwa nazo ni za kizamani. Lakini baada ya ujio wa hii bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, nimeona kwamba kumbe kutokana na kilimo chetu tukiungana wale wakulima 276 tunaweza tukapata zile ekari 500, zaidi ya 500 ambazo tutaingia mkataba na bodi ya nafaka, ambapo tutaunganishwa na wale watoaji au wakopeshaji wa pembejeo, lakini pia tutaunganishwa na mabenki ambayo watatupa mikopo mikubwa ya kuweza kufanya kilimo chetu kiwe na tija, yani tuweze kuzalisha kilimo kikubwa zaidi na kuweza kuwauzia hawa bodi ya nafaka.
Ili bodi hii ya mazao ya nafaka na mchanganyiko iweze kufanya kazi yake vizuri, inahitaji taarifa za kitafiti. Inahitaji taarifa ya mazao, ni aina gani ya zao ambalo linalimwa, ili kuhakikisha ubora unakuwa ni ule ule. Hatuhitaji kuona kwa mfano kama ni mpunga imechanganywa Saro 5, imechanganywa karmati na kadhalika. Kwa hiyo wanatakiwa wanapopaki iwe ni aina moja. Kwa hiyo taarifa hizo zinatoka upande wa utafiti, taarifa za kitafiti. Ukiacha sehemu ya ugunduzi wa mbegu bora na taarifa zake, mchango wetu mwingine tuna kitengo tunakiita kitengo cha kilimo biashara, Farm Business Unit. Kipo katika vituo vyote vya TARI nchini ambavyo vipo 17. Hiki kazi yake hasa kinaangalia masuala ya kibiashara. Kwa mfano utaangalia pale TARI Ukiriguru. Hii Farm Business Unit imejikita katika kuzalisha mazao na kuyauza. Tunazalisha mpunga kwa kiwango cha kibiashara na tunauza. Tunazalisha pia mahindi, tuna eneo la alizeti, lakini tuna mazao ya mikunde kama dengu. Kwa hiyo utaona kupitia haya maeneo mawili TARI ina mchango mkubwa sana katika bodi ya mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko.
Wakati hayo yanajiri, katika kikao hicho kumefanyika uzinduzi wa nembo mpya ya muonekano wa bidhaa ili kuleta mabadiliko pamoja na ufanisi katika ufanyaji wa biashara ya nafaka na mazao mengine.
Na bodi ya nafaka ilivyoanzishwa mwaka 2009 tulianza uzalishaji, lakini tulikuwa tunatumia nembo ile ya ambayo tuliirithi kutoka Shirika la Usanishaji la Taifa NMC. Na sasa kwa sababu tuna mwelekeo mpya, tunabadilisha pia muonekano wa nembo yetu ya bidhaa. Yote hii ni katika kuleta mabadiliko na kuleta ufanisi katika ufanyaji biashara hasa wa nafaka na mazao mengine ambayo ndiyo kazi yetu kubwa. Kama mnavyoona tuna muonekano huu mpya. Kama mnavyoona muonekano wa hii nembo yetu ni mpya, lakini hii yote Inatokana na mabadiliko ambayo sasa hivi yanaendelea ndani ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Tuna bodi mpya, tuna management mpya, sasa hivi tuna logo mpya, lakini pia tuna njia mpya ya utendaji kazi na ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo haya yote tunafanya kwa ajili ya kuboresha utendaji wetu kazi, lakini pia ufanyaji biashara wetu.